Jina naitwa Lydia Edward Manoko, mwenyekiti wa taasisi ya Wanawake na Samia mkoa wa Ruvuma. Wanawake na Samia ni taasisi ambayo ilianzishwa na Mheshimiwa Rosemary Staki Senyamule ambaye ni mkuu wa mkoa wa Dodoma kwa sasa, ili kuwakomboa wanawake kiuchumi, lakini pia kuwaunganisha wanawake wa Tanzania nzima. Taasisi hii iko Tanzania nzima, takriban mikoa 24 sasa. Taasisi ya Wanawake na Samia ni taasisi ambayo inamuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa vitendo, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuwaletea wanawake maendeleo. Kama mnavyoona, rais wetu anafanya kazi nzuri sana katika kuinua wanawake, lakini pia kuinua jamii kiujumla. Kwa sasa taasisi ya Wanawake na Samia ni mawakala wa kuuza mkaa mbadala kutoka Shirika la Madini la Taifa STAMICO. Kwa mkoa wa Ruvuma tupo sisi Wanawake na Samia mkoa wa Ruvuma kama mawakala wa mkoa huo. Lakini pia Wanawake na Samia tumepata fursa adhimu ya kusoma mafunzo ya VETA kupitia chuo cha VETA Tanzania. Na mafunzo haya yanapatikana takriban nchi nzima. Kwa Ruvuma tuko sisi Wanawake na Samia ndio tunaratibu mafunzo hayo. Kwa hiyo tunawakaribisha wanawake wote waweze kuja kujiunga na sisi Wanawake na Samia ili kuweza kupata ujuzi wa fani mbalimbali. Kwa sasa tuna fani tatu ambazo zinatolewa na chuo chetu cha VETA wilaya ya Songea mjini. Tuna fani ya ushonaji, tuna fani ya mapambo, lakini pia tuna fani ya kompyuta. Tunawakaribisha wanawake wote ambao wanatamani kuongeza ujuzi katika maeneo hayo. Tunawakaribisha waweze kuungana pamoja nasi ili tuweze kupata ujuzi kwa pamoja. Kwanza fursa hii ni kwa ajili ya wanawake wote. Kwa hiyo kigezo kikubwa tunachoangalia ni mtu ajue kusoma na kuandika. Mtu yoyote ambaye anataka kujifunza basi anakaribishwa ili kuweza kupata ujuzi. Lakini pia tunapatikana sisi Wanawake na Samia, ofisi zetu ziko pale Mahenge, nyuma ya idara ya maji. Lakini pia unaweza kufika chuoni VETA ukaandikisha jina, then wao watanipa mimi majina yote ya wale watu ambao wanahitaji kujifunza. Lakini pia tumetoa taarifa kwa makatibu kata. Unaweza kwenda kujiandikisha kwa katibu kata wa kata yako, basi yale majina sisi tutayapata, utaandika jina lako kamili, namba yako ya simu, lakini pia kozi unayotaka kujifunza. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wanawake wote wa mkoa wa Ruvuma, karibuni muweze kutumia fursa hii ambayo Mheshimiwa Rais ameitoa kwa ajili ya wanawake wote. Karibuni sana.
Kwa majina naitwa Gladness Jacob Gadatu. Natoa shukrani zangu za dhati kwa Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha mpaka leo, na pia natoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fursa hii kwa wanawake wa Tanzania wote. Mimi ni mwanafunzi niliyohitimu kozi ya ushonaji. Tumejifunza kutengeneza pedi za kike na pia tumejifunza utengenezaji wa sabuni na kutengeneza batiki. Katika mafunzo niliyopata yataweza kunisaidia kwenda kuanzisha vikundi ambazo tutaweza kusaidia kutengeneza pedi za kike na usambazaji nchini Tanzania. Na pia nawashauri wanawake wenzangu, nawahamasisha wafuate fursa hii ya Mama Samia ambayo inatolewa bure.